Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko salama, mimi pia hali yangu iko vizuri, na mshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji kipenzi kabisa, naitwa David King International Journalist. Karibu sana ni kunongoneze haya ambayo yanakwenda kufanyika na vijana wa TK Development, taifa letu kesho yetu. Karibu. Hicho hapo ni kituo cha afya Bulale kilichopo katika mtaa wa Bulale, kata ya Buhongwa na Nyamagana, mkoani Mwanza. Pongezi kubwa kwa diwani wa kata ya Buhongwa Mheshimiwa Joseph Bradi Kabadi, mwanasheria msomi. Pongezi pia kwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Pongezi pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pongezi pia kwa Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mkuu wa Nyamagana, kwa usimamizi bora wa mradi huo na mengineyo. Hao ni vijana wa TK Development, taifa letu kesho yetu, kata ya Buhongwa, ikiongozwa na mratibu Sweetbet. Wapo kunako kituo cha afya kwa lengo tu la kuwashika mkono wagonjwa wajawazito. Huyo ni mama wa Kabadi, na maanisha mke wa Mheshimiwa Diwani Kabadi, naye pia amefika hapo kuwaunga mkono na kuwatia nguvu vijana wake kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya siku ya leo. Ama hakika vijana wangu mmefanya kazi kubwa na Mungu awalipeni, na Mheshimiwa Diwani yuko pamoja na nyinyi. Na wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bulale akiwa sambamba kabisa na vijana hawa. Na hapa mama diwani anaongea Buhongwa TV. Hai Buhongwa TV, hai. Mwambie hai. Mzima. Mimi niko salama. Haya haya. Anaongea tu na vijana tu hapo. Mheshimiwa diwani anasalimia sana. Amesafiri kidogo, yuko yudo. Bana, anaongea na viongozi wengine wa TK kata ya Buhongwa na wilaya ya Nyamagana kwa ujumla, ambapo wamefika ndani ya kata ya Buhongwa hasa katika kituo cha afya Bulale. Huyu hapo ni mratibu wa TK kata ya Buhongwa Sweetbet pamoja na kiongozi wa wilaya wakizungumza namna moja ama nyingine. Huyo ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Buhongwa ndugu Neema, naye pia akijumuisha pamoja katika kikundi hicho cha TK Development, taifa letu kesho yetu. Wanakuja hapo kwa lengo la kutoa misaada kwa wagonjwa wajawazito na wagonjwa wale watoto pia. Kuna wagonjwa wakubwa na wagonjwa watoto, wote hao leo lazima washikwe mkono na vijana hao wa TK. Ndugu yangu, kwa kweli Sweetbet, Mungu azidi kupa maarifa makubwa na hekima kubwa kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya vijana wa TK. Msiishie hapo, endeleeni kusongesha mbele na muwe mfano wa kuigwa. Hapo wamejipanga, wanaonyesha tano, lakini sio tano ile ya Yanga. Hii ni tano ya amani, usalama na upendo umetawala. Wanajiandaa kwenda kuwaona wagonjwa, ndio wao hapo. Na uzuri wa TK, kuna mabinti warembo kweli kweli, ila wavulana sasa ndio shida. Bwana, hapo wameingia kabisa, nilivyoshuhudia hapo kana katika mawodi hapo ama katika vyumba. Hiyo ni Sweetbet na kiongozi wa wilaya wakiingia ndani kabisa humo kuwaona wagonjwa, na mwenyekiti pamoja na mke wa mheshimiwa diwani na Neema hiyo hapo, mwenyekiti CCM na viongozi wengine makika, na kuna viongozi wengine wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Huyo hapo ni katibu Machinga anacheka tu na Buhongwa TV kura dadeki. Haki ya mama watu hawa bana, kabisa navyoshuhudia hapo wamefika hadi katika wodi ya wagonjwa mbalimbali, watoto wajawazito, wajawanene, kwa lengo tu la kuwasapoti na kuwashika mkono kile ambacho wanajisikia tofauti mili yao. Hapo wanakaa wanazungumza, ndugu zanguni, tumekuja hapa ndugu zanguni, mnajua haya ni maisha tu na haya ni magonjwa. Magonjwa Mungu atashika mkono, atawaponyeni, muwe na amani ya Bwana ndugu zangu. Ni mhamasishaji huyo akiongea na wagonjwa pia, Sweet pia na akiongea, ndugu zanguni, tumekuja hapa kwa lengo tu la kuwasapoti. Bana, wanajiandaa kutoa zawadi. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Mimi si mwingine ni wewe mtangazaji, naitwa David King International Journalist. Hii hapa ni Buhongwa TV, tuko mbashara kabisa, tukutane pati 2 yake sasa.